Ninaweza kukusaidia kupata mimba kwa haraka sana.
Kweli?
Ndio, kama tu utafanya kile ambacho unataka.
Nitafanya kila kitu unachokitaka. Hata ukitaka nikuongezee hela.
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Unaonaje kama ukibeba mimba yangu?
Nini? Unamaanisha nini kubeba mimba yako?
Mume wako hawezi kukupa mimba, lakini mwanaume mwingine anaweza. Unalala na mimi, unapata mimba, unamwambia ni ya kwake, kazi imeisha.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi.
Utakuwa na kichaa wewe. Sifanyi kazi hiyo.
Basi kama hutaki ondoka. Mimi usinisumbue, na utajua unamwambia nini mume wako wakati akiliangalia tumbo lako likiacha kukua, na hutokuwa na dalili zozote za mimba.
Nimekuomba unisaidie kitu kidogo tu. Unataka kukuza mambo. Sikiliza kwa makini. Siwezi kabisa kufanya kitu kama hicho.
Umekuja kuomba msaada na mimi nimekuomba msaada. Kama hutaki nenda, ila ukibadili dira utanitafuta.
Nilikuja hapa asubuhi, sikukukuta. Ulienda wapi?
Nilienda kuonana na Switi.
Naona ulienda kulea mimba.
Unajua utani wako hauna manufaa kabisa.
Sasa nisemeje rafiki yangu? Ulienda kukutana na mama mtoto wako? Haya mambo ya kawaida sana siku hizi.
Nilienda kumwambia Switi aache kunipigia pigia simu, utadhani tuko kwenye mapenzi mazito. Mfano kama jana kanipigia simu niko na Ana.
Kwa hiyo rafiki yangu utamficha Ana mpaka lini?
Nitamwambia ukweli, lakini bado sijapata muda muafaka wa kumwambia.
Muda mwafaka au hutaki tu kumwambia?
Natamani ningekuwa na njia nyingine ya kufanya. Sitaki kumuumiza Ana, James. Kila siku endao kwa Mungu natamani kumwambia, lakini naogopa. Ukweli ambao nitakaomwambia Ana utakuwa ni kama mshale wa moto katikati ya moyo wake. Sitaki aumie.
Na utakuwa unafanya hivi kwa ajili yako na sio Ana.
Unamaanisha nini?
Unaogopa Ana atakuacha ndio maana.
Ndiyo. Na sitaki kumpoteza Ana kwa hali yoyote ile.
Lakini inabidi ufanye maamuzi, mwanamke unayempenda au mtoto wako. Hivi unajua namna Switi anavyoishi?
Anaishije?
Muda wote ana mawazo. Kama jana niliingia ofisini kwake nikakuta analia. Lakini maskini ya Mungu akajifanya yuko sawa ili nisimuone. Wanawake wenye hali kama yake wanahitaji umakini wa hali ya juu sana na wasiwe na mawazo. La sivyo unaweza ukapoteza mtoto wako au unataka kuwa muuaji wa mwanao. Najua humpendi Switi, lakini angalau kuwa mwema hata kidogo kwa ajili ya mtoto aliyepo tumboni mwake.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama,
Alo Suzi. Nahitaji msaada wako wa hali na mali, tena haraka sana.
nyota huangaza,
Nahitaji kubadilisha dokta. Nipate mwingine.
nimekwama, maana niwe
Ni story ndefu. Wewe jua tu nataka nibadilishe dokta.
hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda.
Vipi kuhusu yule rafiki yako ambaye unasema naweza nikaonana naye?
Moyoni umekwamia.
Sawa, nitajua cha kufanya.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi.
Hivi ni kweli kuna kitu Kevin ananificha au? Hapana. Natakiwa kumwamini mpenzi wangu. Alafu rafiki mwenyewe anaonekana ni mnafiki tu yule. Na mimi kuanzia leo nimeanza kusikia maneno ya watu.
Nitafanya nini? Maana muda unazidi kwenda na siwezi kupata dokta mwingine kwa haraka. Natakiwa kumwaminisha Kevi kwamba nina mimba yake ili asiniponyoke, na mtoto ni kitu pekee cha kuniunganisha naye milele. Alo? Sweet hapa naongea. Niko tayari lakini na masharti yangu.
Unaniogopesha Kevin. Umeniita hapa umeniambia kuna jambo muhimu unataka kuniambia. Lakini tokea nimefika umekaa tu kimya.
Ndio, lakini hata sijui nianzie wapi.
Unaniogopesha bana. Niambie tu. Kwani jambo baya?
Sijui. Kwa lolote ile nitakalokuambia, najua utajisikia vibaya na utaumia. Lakini jua kabisa haikuwa kusudio langu na nakupenda sana Ana.
Kevin, umenisaliti na mwanamke mwingine, si ndio?
Ana, nisikilize kwanza, usikasirike.
Natamani ungejua na usoni nilivyokuwa. Umekuwa kama nimekufumania kweli.
Utani gani huu Ana?
Nisamee tu bwana. Nilikuwa najingatangata sana, ndio maana nikaamua kukutania. Lakini sikutegemea kama ungereact hivyo. Umenichekesha kweli.
Unajua utani wako unaweza kuja kuniua na pressure mimi.
Basi nisamee. Niambie. Ni jambo gani muhimu ulikuwa unataka kuniambia?
Kuhusu nini?
Si umeniambia kuna jambo unataka kuniambia na ni muhimu.
Hakina umuhimu sana.
Kivipi?
Nilikumisi tu na ndo maana nikakuita.
Sio hivyo bwana. Na mimi nimekumisi pia.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati
Vipimo vinaonyesha kuwa kuna tatizo kidogo hapa.
Tatizo gani dokta?
Kijusi cha mtoto ni kidogo sana, tofauti na ukuaji wa kawaida.
Hii inatokana na nini dokta? Na kwa nini inakuwa hivyo? Vipi mtoto wangu atakuwa sawa kweli?
Itakuwa sawa endapo mama atakuwa makini, kuepusha stress, kula vizuri pia. Lakini inaonekana hivi karibuni umekuwa na stress sana eh?
Ndiyo.
Inatakiwa kuwa makini sana mama kama mnahitaji huyo mtoto. Lakini kama malengo yenu ni kumuua, basi endeleeni, mtafanikiwa.
Hapana dokta, namhitaji sana mwanangu. Kuanzia leo nitafanya ulivyonielekeza, nitajiangalia vizuri.
Safi. Na kingine unatakiwa kula vizuri na kupumzika. Na kingine unatakiwa kula matunda kwa wingi sana. Damu yako haipo katika kiwango kinachotakiwa.
Sawa.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe
Unaweza kwenda Kevi. Sitaki kuendelea kukupa mzigo. Mimi na mwanangu tutakuwa sawa tu.
Switi.
Nenda bwana. Sitaki tena kuendelea kukulazimisha kuwajibika wakati mtoto ni wako. Mimi mamake ndo nimekosea. Huyu mtoto amekosa nini kuingia kwenye mgogoro wa wazazi wake? Kosa lake ni kuwa na wazazi kama mimi na wewe. Eh? Kwa nini azimiwe kwa hili?
Switi, sasa unalia nini? Nadhani umemsikia vizuri kabisa daktari. Amesema hutakiwi kuwa na stress. Unachokifanya ni nini sasa?
Ndio uondoke. Maana kukuona wewe kunanipa stress zaidi. Nataka kupumzika mimi.
chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni.
Nimejisikia vibaya sana siku ya leo.
Si nilikwambia mimi? Unaona sasa matokeo yake.
Najisikia vibaya kwa sababu chuki yangu kwa Switi inanifanya nishindwe kuwajibika ipasavyo kwa mtoto. Kila wakati nikifikiria kumhudumia mtoto, sura ya Switi inaponijia kwenye akili yangu, hamu yote inaniisha.
Lakini unaenda pale kwa ajili ya mtoto tu basi.
Tatizo James, kila anapokuwa karibu na Switi nahisi kama namsaliti Ana.
Wewe unamwangalia Ana tu, mtoto wako umuoni. Umeshaambiwa mshika mawili moja umponyoka. Sasa kumshikilia Ana kutakufanya umuue mtoto wako kwa mikono yako miwili.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako.
Ah, jamani. Yaani naamini kuanzia sasa Kevi atakuwa ananijali kabisa.
Hiyo ni kweli kabisa. Na jana alikuwa anaonekana ni mtu ambaye anajisikia vibaya sana. Na aliniambia kwamba atawajibika kwa 100%.
Ukweli?
Kweli, na aliniambia pia ataenda kuongea na Ana kuhusu wewe na mtoto. Nadhani mpaka sasa mahusiano yao yameshakufa, kwa sababu hakuna mwanamke anayependa mwanaume msaliti.
Nashukuru sana James kwa msaada wako.
Mimi nimesaidia, lakini mpaka sasa kazi ni kwako bosi wangu. Kipindi hiki mtoto yuko tumboni, tumia nafasi yako kumfanya Kevi akupende wewe kama wewe, na sio kwa sababu umebeba mtoto wake, kwa sababu kufanya hivyo utakuwa umejiwekea kitanzi pale tu utakapozaa kukuacha wewe na kuanza kumlea mtoto wake. Huu muda ni wako bosi wangu.
Usijali, mpaka nitakapofikia kujifungua Kevi atakuwa wangu kimwili mpaka kiroho.
Sasa hayo ndio maneno bosi wangu. Madam Sweet, umefuata nini tena mtaani kwangu?
Nimekupigia simu yako haipatikani.
Nitaka kujua kwamba Kevin kashamwambia mwanamke wake kuhusu mimi.
Madam Sweet, nimekwambia ni hatari sana kuja mtaani kwangu mara kwa mara. Wewe unafikiri itakuwaje kama Kevin akijua?
Hata akituona hawezi kusema kitu. Tutamwambia kwamba tulikuwa tunazungumzia masuala ya kazi tu. Aya, niambie, ashamwambia?
Hajamwambia. Na matokeo yake anataka kutafuta ushahidi, ajue kama ulimwekea madawa ya kulevya ili apate kujitetea kwa Ana.
Nini?
Ndiyo, na hapo unavyoniona hivi nilitaka nije kwako kukupa taarifa.
Imekuwaje tena? Mbona tunarudi nyuma? Nikajua tayari mambo yashapita.
Bado sana. Kevin anampenda sana Ana na anaona tabu sana kuachana naye. Lakini kuna njia moja tu,
Njia gani hiyo?
ni wewe kumfanya Kevin akupende. Hakikisha unamweka kiganjani ili asikurupuke.
Lakini ni kazi ngumu sana, kwa sababu hataki hata kuniona wala kunisogelea.
Madam Sweet, wewe ni mtoto wa kike. Tafuta njia basi. Eh? Hata hivyo tayari wewe una kadi kubwa tumboni mwako.
Sawa, nishajua cha kufanya.
Sasa hayo ndo mambo sasa, Madam Sweet. Eh? Changamka. Eh? Ah, unaona sasa? Yaani kidogo tu hivi msala. Mimi nilimwambia Madam Sweet acha kuja mtaani kwangu. Yaani huyu ataniponza huyu madam, ataniponza huyu madam huyu. Ah.
Karibu.
Asante.
Umenisurprise mpenzi. Uliniambia utakuja jioni.
Nimewahi kumaliza kazi zangu nyumbani mapema. Kwa hiyo nikaona bora nije huku.
Oh, vizuri. Uko poa lakini?
Vipi, umekula?
Hapana mama, bado sijala na njaa inaniuma vibaya mno. Yaani hapa ndo nilikuwa napiga hesabu ya kuagiza chakula.
Basi ngoja nikakupikie.
Okay.
Oh. Kevi, hivi na rafiki yako fulani hivi ni mfupi, mnene mnene hivi, mweusi alafu kanyoa hivi, kacha nywele katikati.
Utakuwa unamzungumzia James.
James. Sikia Kevin. Mimi sitaki kuingia mahusiano yako na marafiki zako kwa sababu mimi ni girlfriend wako tu, lakini nakutahadharisha kuwa makini naye.
Ana, kwanza unakosea kusema hivyo. Wewe ni mwanamke wangu na una nafasi kubwa katika maisha yangu. Sawa eh? Kuna tatizo gani kwani mpaka unasema niwe na tahadhari naye?
Hamna shida, ila kuna siku nilikutana naye njiani na alijitambulisha kwangu kuwa ni rafiki yako. Sijajua rafiki yenu ukoje, ila nakutahadharisha tu kuwa makini naye.
Sasa Ana, ukisema hivyo unajua unanichanganya eh? Yaani unanichanganya kichwa changu na kiconfuse. Sawa mama. Hem, niambie amesema kitu gani huyu bwana? Yaani kuna kitu chochote amekwambia?
Kevi bwana, mimi sitaki kuonekana mchonganishi kati yenu, ila nimekutahadharisha tu kuwa makini naye. Mbona idhuru?
Hajakwambia kitu chochote lakini.
Kuwa makini naye.
James. James. Unataka kufanya nini wewe?
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana